TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda 'abdin adda ma ifturida alayhi min alwajibat. Wa nas'aluhu lis-siyam wal-qiyam wa sa'ir al-ibadat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa neema zake na fadhila zake hukamilika kila kilichokuwa kizuri. Na msifu Allah tabaraka wa taala sifa za mja ambaye aliyotekeleza yale ambayo aliyoamrishwa na Mola wake miongoni mwa mambo ya lazima, yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemlazimisha. Namuomba Allah tabaraka wa taala atukubalie funga zetu tulizofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, na atukubalie visimamo tulivyosimama ndani ya mwezi wa Ramadhani, na atukubalie ibada zetu zote tulizozifanya aina mbalimbali. Na pia namuomba Allah tabaraka wa taala kila matendo mema tuliyoyafanya Allah ayatuwekee katika mizani ya matendo mema hiyo siku akhira, na kila msamaha ambao tuliomuomba msamaha pia tunamuomba Allah tabaraka wa taala au ametupokelea msamaha wetu. Nakubali ndani ya moyo, natamka kwa ulimi wangu, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana hapa duniani wala mbinguni. Na pia ndugu zangu Waislamu, natamka kwa ulimi wangu, nakubali ndani ya moyo kuwa Muhammad ibn Abdillahi ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani zimiminikie mtume wetu huyo sehemu ambayo aliyolala yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Faya ibadallah, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala wa ati'uhu wa khafu iqabahu warju thawabahu wala ta'suhu. Enyi waja wa Allah, kutokana na siku ya leo na kutokana na ibada ambazo tumemaliza siku tunazifanya na gisi tumejaaliwa na Mwenyezi Mungu kuifikia siku ya leo, na muomba Allah tabaraka wa taala atujalie, atupe moyo wa kumwokopa, atupe moyo wa kumtii, atupe moyo wa kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake. Na pia namuomba Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wa siku ya leo atujalie, atupatie moyo wa kuokopa adhabu yake na kuokopa hasira yake. Na pia Allah tabaraka wa taala atujalie kunako siku ya leo iwe ni siku ya uamuzi wa kuachana na kila mabaya tuliyoyaacha na kushikamana na kila mazuri tuliyoshikamana nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislam, tutaraji malipo mema kwa Allah kwa kazi tulizozifanya za usiku na mchana, na pia tutaraji Kupata thawabu ambazo kila mkulima aliyelima alitaraji kuzipata na kila aliyepanda alitaraji kupata. Kwa hivyo tutaraji mema kwa Allah na tutaraji kupata thawabu kwa Allah. Wala taasuhu, wala msimuasi Allah, tukaharibu tuliyoyapanda, tukaharibu tuliyoyapandikiza, tukaharibu tuliyoyatenda. Ndugu yangu Muislamu, maasi yanaharibu mema, maasi yanaharibu mazuri, maasi yanaharibu utu wa mwanadamu. Tazama ndugu yangu Muislamu, tulivyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuliishi sura zinang'aa mpaka leo, sura za Waislamu zinang'aa kona nne za barabara, sura za Waislamu zinatoa nuru kwa sababu ya mema tuliyokuwa tunayatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah tujalie tuendelee kuyatenda. Maasi yanaleta giza, maasi yanamfifiza mtu, maasi yanatoa nuru. Kwa hivyo nuru tuliyokuwa nayo na mng'ao tuliokuwa nao sababu ya matendo mema, siku ya leo tujitahidi Waislamu tusimuasi Allah, tukajikuta badala ya nuru tunakuwa na giza na tunakuwa na maovu. Waalamu ya ibadallah anna yaumakum hadha yaumun adhim wa idun karim ahalla Allahu lakum halala wa harrama alaykum harama. Enyi waja wa Allah, tambueni kwamba siku yenu hii ya leo ambayo ni siku ya Idi, Idi ambayo imepata bahati ikaangukia Ijumaa. Maana yake siku ya leo kuna sikukuu mbili. Kuna sikukuu ya kumaliza Ramadhani, kuna sikukuu ya kuanza kula, na kuna sikukuu ya wiki. Hii siku ya leo ni yaumun adhim, ni siku kubwa isiyokuwa na mfano. Wa idun karim, na siku yenu ya leo ni sikukuu iliyokuwa takatifu, ni sikukuu iliyokuwa karim, ni sikukuu iliyobarikiwa na dini yenu tukufu ya Uislamu. Ahalla Allahu lakum halala, tambueni Waislamu na mzingatie, Allah tabaraka wa taala amewahalalishieni halali, na nyinyi halalisheni halali aliyoihalalisha Allah. Kuna mambo ya halali aliyoyataka Allah miyatumie kunako siku ya leo, jaribuni kuyatumia. Wa harrama alaikum harama, na tambueni pia kuna yale mambo ambayo Allah aliyowaharamishieni kuyafanya, na haya mkiyafanya yanawapatishieni nyinyi kupata dhambi na kupata ghadhabu ya Allah. Jaribuni kunako siku ya leo, msivuki mipaka, msendi mkafungue mlango ambao Allah amewafungieni, mkakuta mkasababisha mema mlioyatenda yanaharibika, nuru mliyokuwa nayo inageuka giza. Haramu iendelee kuwa haramu na halali iendelee kuwa halali. Alhalalu ya ibadallah, unapotaka kujua halali, enyi waja wa Allah, ni ile iliyohalalishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni kile ulichoruhusiwa kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, hicho ndiyo halali. Na haramu ni kile ulichokikimbia, ni kile ulichokiacha, ni kile ulichojitenga nacho. Kwa hivyo ulichokiharamisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, endelea kukiharamisha, ni kibaya na kitaendelea kuwa kibaya, wala hakitokuwa kizuri.
Na kile ulichohalalishiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ukaruhusiwa na dini yako kukitumia usiku na mchana, endelea kukitumia. Hicho ni kizuri na kitaendelea kuwa kizuri na kitakupatia mwanga na baraka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu aidan ya ibadallah, natambueni enyi waja wa Allah kunako siku ya leo, annahu laisa saida liman adraka al-Eid wala liman labisa al-jadid wala liman atatuhu dunya ala ma yurid, lakin as-saida ya ibadallah man yakhafi Allah wa raqaba Allah wastaadda yawma liqaihi. Enyi waja wa Allah, enyi wafuasi wa Mtume Muhammad, enyi mliyemkubali Allah, enyi mliyekuwa ndani ya kifungo cha mwezi wa Ramadhani, enyi mliyesoma Qur'ani usiku na mchana, enyi mliotoa sadaka bila kujali, enyi mliosaidiana kwa upendo, nachotaka kuwafahamisha siku ya leo sio sikukuu, sio sikukuu kwa yule atakayefika kunako siku hii ya leo, sio sikukuu kwa yule aliyeandaa mavazi mazuri akavaa mavazi mazuri, mavazi ya kupendeza, mavazi ya mashindanishano. Wala haitokuwa sikukuu kwa yule ambaye atakayoiendea dunia kwa yale anayoyataka yeye, akafanya duniani yale anayoyataka yeye. Walakinna saida ya ibadallah, lakini siku ya leo itakuwa ni sikukuu enyi waja wa Allah kwa yule mtu ambaye leo atamuokopa Allah, atamtii Allah, atajitazama, atajihesabu, atajua kwamba jicho la Allah linanitazama, atajua kwamba hawezi akajificha, Allah anamtazama kwa yale ambayo anayetaka kuyafanya. Allah anamsikiliza kwa yale ambayo aliyokuwa anayasema, na leo atasema nini. Mwezi wa Ramadhani tumeomba msamaha kwa wingi, leo Allah anataka atazame, je, yalikuwaga ni maneno yasiyokuwa na vitendo? Ndani ya mwezi wa Ramadhani tumeomba pepo, Allah atupe pepo. Sasa leo Allah anataka atazame, je, matendo utakayoyatenda ni ya yule mtu ambaye kweli anahitaji pepo? Tuliomba Allah tukinge na moto ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku na mchana, na ndiyo yalikuwa ni malengo yetu ya kusimama usiku, visimamo ndani ya manyumba ya Waislamu saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, saa 10 ya usiku. Qur'ani inanguruma, watu wanalia, watu wanatoa machozi. 10 la mwisho watu wamehama manyumba yao, wakahamia misikitini, wakaomba madua, watu wanalia. Leo Allah anataka atazame wale waliesimama siku 10, wale Waislamu waliokuwa wanalia, leo matendo watakayoyatenda yanakubaliana na maneno waliokuwa wanayasema. Leo Allah tabaraka wa taala anataka atazame wale wamama wa Kiislamu waliovaa mahijabu, wakavaa mashariati, wakavaa maniqabu, wakaenda wanainama. Leo Allah anataka watazame, je, yale walioyafanya wataendelea kuyafanya? Ndugu yangu Muislam, siku ya leo ni siku nzito, siku ambayo jicho la Allah linamtazama kila aliyefunga mwezi wa Ramadhani. Jicho la Allah linamtazama kila aliyeomba dua. Je, ile dua aliyoiomba yalikuwa ni maneno matupu? Ndugu yangu Muislam, ni furaha, ni sikukuu kwa yule atakayemuokopa Allah, waraqaba Allah, na akamchunga Allah tabaraka wa taala, wastaada Na akajiandaa yauma liqaihi, siku atakapokutana na Allah tabaraka wa taala. Leo ndugu yangu Muislam, ni siku ya kujiandaa. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye aliyefunga mwezi wa Ramadhani akasimama mwezi wa Ramadhani kwa kutaraji kwamba yeye ipo siku atakutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi kuanzia leo ajiandae na ajiweke imara kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema, matendo mazuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika wale walioamini, wale walioomba msamaha, wale walioomba pepo na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, baada ya kusema, hawa ndio wale watakayerithi pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah atuweke miongoni mwao. Waislamu, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi ambao kila Muislamu alijipinda. Sasa leo tunataka tutazamwe maneno tuliyoyasema na matendo tutakayoyatenda vitalingana kuwa sawa. Ndugu Muislamu, tujiandae kukutana na Mola wetu, tujiandae kukutana na Mola wetu. Ramadhani ilivyokuja na Ramadhani ilivyoondoka, ndivyo tulivyokuja duniani na ndivyo tutakavyoondoka duniani. Tutaondoka bila taarifa, tutake tutaondoka, tusitake tutaondoka. La muhimu tujiandae. Ramadhani imeondoka, bado sisi kuondoka. Kwa hivyo tutaondoka, tunakwenda wapi? Tutaondoka, tunapeleka nini? Tutaondoka, tunakwenda kwa nani? Na huyu tunayekwenda tumeandaa kitu gani cha kukutana na yeye? Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.